Happy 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 day ambayo tunakuwa tunakutana daily tukiwa tuna furaha kibao kuweza kujua kwenye more information zinazohusu entertainment. Yuko na nani leo? Saleh Classic ambaye anakuwa anazidondosha zile zote ambazo zinakuwa zina trend kutoka nyumbani hapa hapa Bongo Tanzania. Leo kwenye Bona Exclusive niko na moja kati ya wachekeshaji maarufu sana nchini Tanzania, bila shaka jina lake sio geni, nikimzungumzia Kingwendu Ngwendu lile kipindi kile. Niko naye leo kwenye Bona Exclusive. Heshima yako Kingwendu.
Bwana nashukuru, sijambo, alhamdulillah, tere bien que se na comprendre la duniani kwa makawaida.
Au sio? Bado kuna mtu anakuangalia, bado sio Kingwendu yule ambaye amemzoea, na hapa yuko Rashidi. Nataka kwanza umpe utambulisho ule wa Kingwendu mwenyewe.
Aha. Okay.
Ila kwa kweli kwa raha zangu sina shida wala nini, haja kubwa napata, haja ndogo napata, na shida gani? Hello hello, asante.
Okay, Kingwendu, umekuwa kidogo kama kimya kwenye masuala ya sanaa, hauonekani. Labda ukimya wako upo kwa ajili ya kuandaa project nyingine mpya, ama ukimya wako huu umetawaliwa na nini?
Bwana, ukimya wangu kama ulivyosema, naandaa project mpya na kweli niko kimya kwa muda mrefu. Kuwa kimya kwangu nilikuwa napiga show nyingi sana katika kanda ya Ziwa, Mpanda Mpanda, unajua kule tunapiga mapolini mapolini, nikiingia kule polini huwa nachukuaga miezi 8 mpaka miezi 7 ndo narudi. Kwa hiyo ule muda naupoteza kule kwa kutafuta maisha, na ndio muda ambao kwamba napoteza kufanya filamu huko. Lakini sasa nimerudi rasmi. Nadhani sasa hivi kwa mwaka huu wote sitasafiri. Kuanzia Januari hii mpaka mwezi wa pili mpaka Januari sitasafiri kwenda Mwanza. Nipo kwa ajili ya kutengeneza filamu. Na tayari nishaanza filamu nyingi kama 8 hivi. Nimeshashoot juzi kati hapa.
Okay. Labda sasa umerudi kwenye filamu, tutakuona Kingwendu ambaye tumemzoea kwa upande wa comedy, ama utakuwa ni Kingwendu ambaye anaigiza serious kwenye hizo tamthilia na filamu mpya?
Utaniona ile serious. Sio kama Kingwendu ule ambaye unaniona leo vichekesho chekesho, hapana. Niko serious. Nacheza serious na kidogo sana nagusagusa kwenye baadhi ya sauti yangu na manjonjo. Ila niko serious sana. Movie zangu zote serious na ni nzuri tamu sana, inaelimisha.
Kwa ukimya ambao ulikuwa upo, labda kwa upande wa comedy, kuna vijana wengi sana wa kike na wa kiume wamechipukia kwenye tasnia hii ya comedy. Labda kwa kipindi ambacho ulikuwa uko nyumbani unaangalia, ni comedy wapi wapi ambao wameibuka na wao wamekuwa wakikufurahisha na kutamani basi hata kama ukija kufanya nao kazi basi uanze naye?
Mara nyingi sinaga muda kuangalia angalia TV kivile sana sababu niko busy busy na mambo yangu na nini, lakini huwa naonaona kidogo. Kuna kijana mmoja namuonaona pale wanamuita Pilipili, MC Pilipili, na kule Kenya kuna kijana mmoja namuita Eric Omondi. Hao wananivutia vutia. Wananivutia vutia. Wananivutia ni hao tu nadhani.
Kwa kipindi kile ambacho pia mnafanya nyinyi kazi za comedy pamoja na uigizaji, vitu gani hasa mlikuwa mnavizingatia sana ambacho unajua kwamba nikitoka nje ya mstari huu basi kazi yangu imefeli?
Tulikuwa tunazingatia vitu muhimu sana kwa sababu sanaa kwa sisi wasanii unataka uitengeneze, yani kama ni story, unataka utengeneze kitu cha ukweli ambacho kinafanana na uongo kidogo. Sasa unafanyaje? Inabidi uwe na hisia za kutosha. Unaona bwana, hisia za kutosha, na unapopewa sini basi uitendee haki vile inavyotaka. Unaona? Sasa zamani tulikuwa tunazitendea haki, na zamani kutoka ulikuwa ni haraka mwepesi sana, sababu ukionekana kwenye TV tayari siku moja hata siku mbili tayari umeshatoka, tofauti na sasa hivi. Kwa maana sanaa sasa hivi nadhani kwa vijana wetu wanaotoka sasa hivi hawatendei haki jinsi inavyotakiwa, sababu hata ukitaka kumchekesha mtu, mtu anaweza kukaa kwenye nani ukamwangalia mchekeshaji ukakaa wewe hata nusu saa au dakika 15 hujacheka bado. Sio kama kipindi kile ukijitokeza kwenye stage akikuangalia tu watu wanaanza kucheka huyu fulani huyu. Unaona, lakini vijana sasa hivi atafanya manjonjo, atakuangalia, anaweza akachekesha kidogo tu basi imetosha. Kwa maana sanaa ya zamani ya kipindi kile ilikuwa sanaa ya kweli. Unaona bwana? Lakini sasa hivi ipo sanaa wanajaribu jaribu, lakini bado haijakaa vizuri.
Okay. Kingwendu, sasa tunakuona EFM ukiwa ni moja kati ya watangazaji naweza kusema ambao wanasoma magazeti pale. Nataka kufahamu safari yako ambayo ilianzia aje, yani mwanzo mpaka baadaye tunakuona upo EFM na unaingia kwenye kipindi kile na unasoma magazeti.
Sawa, mwanzo kabisa Kwanza niliitwa na rafiki yangu mpendwa wanamuita Majizo Feshizo, aliniita, bwana Kingwendu njoo kidogo tupige mbili tatu, tuongee maneno mawili matatu, na nilikuwa sijaelewa kinachoendelea. Lakini aliponiita kule Kawe ambaye Mikocheni, akaniambia mwanangu, sasa inabidi kwanza kabisa tukuite kama mgeni rasmi katika kipindi cha nani. Kulikuwa na kipindi cha, nimesahau kidogo, kulikuwa na kipindi ambacho leo hii juma ngapi nadhani leo Jumatano yupo nani huyu? Kuna msanii mmoja wa zamani kidogo namuita Mandojo. Yuko pale, alikuwepo Kameta, Msafiri Kafiri. Hicho kipindi kinaitwa Msafiri Kafiri. Nilianza na hapo kila Jumatano. Okay, baada ya hapo Majei pamoja na Dizo Wani wakakaa kikao, akasema hebu tumjaribu kwanza kusoma magazeti tuone, sababu kipindi kile alikuwa anasoma Steve Nyerere. Mwanzo kabisa alikuwa dogo nani huyo anamuita Mpoki. Lakini baadaye akaja Steve Nyerere. Nilipojaribu kusoma magazeti siku ya kwanza ile, wakaniomba tena mara ya pili nisome tena gazeti siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Wakawa wanapiga kula wananchi kule, bwana vipi hapo kati ya Steve na Kingwendu? Wakasema hapo Kingwendu, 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 fresh fresh Kingwendu, sawa Kingwendu. Baadaye kula zikaendaenda akaja akachaguliwa Steve, lakini wakaona hapana, mbona Kingwendu alikuwa na watu wengi sana. Wakabidi watuweke pamoja mimi na Steve. Kweli wakajaribu kuuliza raia, akasema yes, hapo kimetulia zaidi, kiko vizuri, kipindi kimetulia, tuna enjoy sana joto la asubuhi akiwa Kingwendu na Steve pamoja. Basi baada ya kuona mimi nimefitifiti pale fresh mpaka sasa hivi ikabidi nikapewa ajira moja kwa moja.
Kwa sasa hivi official ni mwajiriwa wa EFM Radio.
Sasa hivi ni mwajiriwa wa EFM pale.
Labda kama kawaida tulivyozoea, uandishi wa habari ni taaluma ambayo mtu anapita chuo kujifunza. Labda wewe zamani uliwahi kupata mafunzo ya uandishi wa habari ama kuna plani ambazo unataka uanze kusoma mafunzo ya uandishi wa habari?
Kwa kweli sasa hivi nimeongea na bosi wangu Majei, anataka nipeleke kidogo pale nikasomee hapo Ilala kwa teacher hapo, nikasomee miezi 6 uandishi wa habari na pamoja na utangazaji. Nilimwambia kabisa mimi napenda hichi kitu. Naona napenda sana, lakini ananiambia sawa, unaweza ukatangaza vizuri tu, isipokuwa lazima usomee. Nikasema ni kweli, lazima uwe na cheti. Kwa hiyo nadhani mwezi wa 3 aliniambia nitaanza kusoma pale. Atalipia yeye kila kitu.
Okay, sawa. Tayari umerudi, umesema kwa ajili ya kufanya kazi, lakini pia tayari umekuwa mwajiriwa wa EFM. Labda nataka kufahamu hapa utajigawaje kuweza kufanya kazi zako zote mbili kwa pamoja?
Vizuri sana sababu pale muda wangu unaniruhusu ni vizuri, kwa sababu naingia saa 12 kamili naanza pale joto la asubuhi mpaka saa 3 nimemaliza. Kwa maana kuanzia saa 4 kuendelea nina uhuru wa kufanya kazi zangu zote. Kwa hiyo nina uwezo wa kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Kwa maana kule nikimaliza saa 3 na maana saa 4 naweza nikaingia kwenye filamu nikashuti. Ndipo ninapofanya sasa hivi.
Ni mpenzi sana wa mitandao ya kijamii, labda Instagram, Facebook.
Ni mpenzi sana sana sana, lakini kipindi cha nyuma nilikuwa munioni na nini na nini. Kuna baadhi ya watu walikuwa wananiibia akaunti zangu. Kuna kijana mmoja ameiba akaunti yangu ya Instagram, akaandika kule Kingwendu Official, akawa anaingiza maisha yeye. Unaona bwana, kuna wengine nao akaiba yeye Instagram akaandika si Kingwendu TZ. Unaona, wanagombania gombania mambo. Kwa hiyo nilikuwa sifuatilii sana hilo, huwa napenda sana. Nilikuwa sifuatilii sana. Lakini baada ya kusema bwana Kingwendu, mbona hatukuoni bwana, kule kuna mtu sija na kuact kama wewe Kingwendu, lakini anatumia kwenye akaunti yake bwana, haiwezekani. Sasa hivi wasanii wanatakiwa waamue kwenye mitandao bwana, sio kama kipindi kile mnaonekana kwenye TV ile, sasa hivi haipo bwana, tunakwenda na digitali sasa hivi, natiki muonekane kwenye Instagram, muonekane kwenye YouTube, muonekane Tango, Twitter na halikadhalika. Naona bwana, WhatsApp nini? Nikaona ni kweli hii bwana. Sasa nafanyaje? Mimi niko busy sababu kule polini sometime hamna network. Network ile unaweza kupata labda sana sana labda Voda, Airtel, Halotel na nini, au sometime una Tigo ya Dar es Salaam. Kiingia kule polini Mpanda Mpanda huko wapi huko Katavi unakuta ile uwezo kupata. So na sometime unakuta ile una Tigo ambayo ndio umejiunga na WhatsApp. Sasa kule unaweza kukata mwezi mmoja miezi miwili usionekane WhatsApp wala usipatikane kokote kule. Sasa nimerudi sasa hivi nimeanza nimeitafuta nani account yangu nimeipata na nimemblock ile dogo, nikamwambia kuanzia leo samahani. Account yangu sasa hivi natumia Kingwendu OG ambaye ni Instagram, Kingwendu OG. Kwa hiyo ukiandika pale Kingwendu OG unanipata kila kitu, mambo yangu yote kila kitu. Alafu ukiingia kule kwenye email kama kawaida unaandika Ngwendu Ngwendu lile @com sina nini na nini, utajua mwenyewe. Unanipata kule kama kawaida. Ukiingia si kwenye nini kule nako utanipata vizuri tu. Kwa hiyo sasa hivi niko vizuri, hasa kwenye Instagram niko vizuri sana. Sana sana.
Okay, labda ukiingia Instagram unafuatilia peji za udaku.
Nafuatilia kidogo kidogo.
Peji ngapi tatu ambazo za udaku ambazo ziko Instagram unazifuatilia au unazifahamu?
Udaku udaku. Kuna kipindi hapa kuna binti moja alimtesa sana bwana mdogo, wanamuita si Adela si nani nani huyu? Amida. Alimtesa sana. Kwa hiyo niliangalia nilicheka sana kwa kweli, nikaza da ya mapenzi sasa inakuwa ni problem. Sasa sijui dogo mwenyewe amependa tu ama Amida amemfanyia dawa ama vipi. Ile nimeiangalia vizuri. Hali kadhalika hata vipindi vyangu napo naviangalia angalia vya EFM na vingine vingine vya hapa na pale.
Yaani kuna peji ambazo zina majina ambazo hizo zina posti tu umbea umbea.
Umbea umbea.
Ehe, hizo peji umezifollow?
Umu amna sijaziforoforo umbea umbea. Bado sijakaa nikatulia nikatafuta kwenye umbea umbea mule bado sana, lakini kuna vitu vingine vingine huwa napenda sana kuangalia nchi yetu inaenda vipi, rais anaongea nini nini, kuna nini kuna nini, kama vile Kangi Lugola alikatakata viuno pale na nini, alafu sometimes si alifanya fanyaje ile, nimeona nafuatilia sana vitu kama hivyo basi.
Sawa.
Sasa
Kuna kitu labda tukio umejiunga na mitandao ya kijamii uliwahi kukiona alafu baadaye kikakuboa sana, alafu ukachukia pengine hata kutumia mitandao ya kijamii au labda kumwambia mtoto wako asijihusishe sana na mitandao, labda ni kitu gani?
kunajua kuna haya magrupu. Sometimes unakuta mtu ananiunga kwenye grupu sielewi, sijui wala nini, mtu anaunga tu kwenye grupu. Wengine wananiambia bwana tunakuunga kwenye grupu. Sawa, naambia hakika katika grupu hilo unaponiunga mimi mtu mzima sipendi mambo ya kijinga jinga. Natuma picha za ambazo zinazoeleweka na nini. Lakini ninachokichukia sana zile kupiga picha, kutuma picha za X. Unaona? Ile ni mbaya sana, mimi sipendi. Kutuma picha za X zile. Sometimes simu yangu mimi, sometimes watoto wangu wanashika. Unaona bwana? Wanashika na wanaprof wanaangalia. Unaona bwana? Wanaangalia vituko vya baba na mambo mengine mengine. Kuna vikatuni humo wana download wenyewe na nini na nini. Sasa mimi naambia kabisa zile picha za ajabu ajabu za uchi, picha za utupu hizo, picha za ngono sitaki. Unaona? Na nishaambia, na nikiona hivyo tu ile account naifuta. Nafuta kabisa, sitaki kuona hicho kitu.
Haya, mara mwisho niliona interview yako ulisema kwamba una watoto 6.
Hiyo ndio nachukia sana hiyo.
Bado watoto 6 au kuna mwingine wa 7 ameongezeka?
Atoke wapi wa saba na maisha haya? We maisha utanisaidia kusomesha?
Hapana, siwezi kukusaidia.
Sasa je?
Okay, pia labda ikitokea ushawahi kupima ukimwi?
Mara nyingi kila baada ya miezi mitatu lazima nipime, kila baada ya miezi mitatu lazima.
Kuna kijana wa kike na wa kiume anaogopa, hajawahi kupima ukimwi kabisa. Unamwambia nini?
Wasiogope. Yaani ukimwi kupima ni kawaida. Kwanza unajitambua afya yako, unaitambua vizuri kwamba afya yangu kumbe niko vizuri, unaona bwana. Na bahati mbaya umeathirika, unajitambua kwamba kumbe nimeathirika. Kwa hiyo unaanza kutumia dozi na nini, na kwa afya yako inakuwa inatulia. Unaona bwana. Lakini wasiogope, kupima ni muhimu sana ili kuitambua afya yako inaenda vipi. Unaona? Kupima sio usio na wasiwasi kwamba si nitakuwa na ngoma si na nini, hapana. Ni kawaida sana.
Nataka kufahamu mkasa wowote ambao uliwahi kukutokea kwenye maisha yako na ulikuhuzunisha. Ni mkasa gani?
Mkasa kwa niaba yangu mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe ambao uliuona na ukakuhuzunisha, ukakusikitisha na hutousahau mpaka unakufa.
Mkasa gani? Labda nivute picha kwanza huko nyuma nilikotoka. Mkasa gani ambao umenisikitisha mimi? Hakuna. Hakuna. Sidhani, lakini kawaida sana.
Au jambo lolote liwe zuri liwe baya ambalo hutolisahau kwa kipindi cha nyuma ambalo liliwahi kukutokea.
Sikumbuki. Sikumbuki, sikumbuki. Jambo gani ambalo limenitokea baya zaidi sikumbuki. Isipokuwa labda kipindi cha nyuma sana, kipindi hicho nasoma niko darasa la 5. Labda nakumbuka sitalisahau, nilikuwa na kijana na marafiki zangu hao wawili na mimi mwenyewe nilikuwa watatu. Tukajiorganize usiku tukaenda kuiba machungwa ya shule. Maana shuleni tulikuwa na machungwa mengi, yani miti ya machungwa kibao, alikuwa hamna mlinzi. Kijijini huko, wilaya ya Kisarawe. Kwa hiyo kulikuwa na ile michezo ya mishimta ile. Tunakutana wasanii nani wanafunzi tunakimbia mita 100. Naona bwana michezo ya vijiti relay. Naona mpira.
Unaona bwana. Kwa hiyo sasa siku za mipira kuna biashara pale. Ukiweka biashara mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo sisi siku ya mipira inakuwaga siku ya Ijumaa, anaanzia Alhamisi. Kwa siku ya Alhamisi sisi tuliingia shamba saa 7 za usiku, tukapanda juu, tukawa tunaangua machungwa. Tukaangua machungwa kama viroba vitatu hivi. Tukavivusha mpaka nyumbani, tukarudi tena mara ya pili. Kurudi mara ya pili, bahati mbaya alitokea nguruwe anakimbia, nguruwe wale manguruwe poli, sio nguruwe hawa. Anatoka baru tukumbushe alikuwa anakimbizwa na nani, akawa anakimbia. Baada ya kuona nguruwe anakimbia, sisi hatukujua kama kufika kuna mtu anatufuata hapa. Sisi tukatoka mbio. Tukakimbia bondeni chini huko kunaitwa Zunguni. Unaona bwana. Kila mtu alikuwa na njia yake. Kwa hiyo tukakutana nyumbani. Tena tukanana siku ya pili. Hilo ndo sitasahau.
Kipindi ambacho mnafanya comedy ulikuwa wewe, Bambo, Mtanga, kipindi kile nyote mna kiki. Nataka kufahamu ukaribu wenu na hawa watu wote kwa sasa upoje? Au ni nani ambaye uko naye karibu sana kuliko wenzi?
Kutokana na pilika pilika na kila mtu na shughuli zake, huwa hatuonani mara kwa mara, lakini mara kwa mara tuko pamoja na tunawasiliana, Bambo Mtanga, tunapanga mipango. Aidha mimi labda ninaweza kuwa na issue yoyote nikawatupia, bwana mimi nimekwama, lakini kuna issue moja mbili tatu mkaifanya sehemu fulani. Kwa hiyo nawapa issue kama Bambo Mtanga, nawapa sana, lakini tuko pamoja. Tuko pamoja na tuna mipango ya kuandaa filamu yetu ya pamoja, Mtanga, Bambo, Senga, Pembe. Tuna watu watano tunataka tuandae kitu kama hicho. Tumeshakaa juzi kati, tumeshaongea, kwa hiyo tunatafuta mfadhili atufadhili hela mazoezi na hela ya production.
Sawa, nataka nikupe script. Yaani wewe Kingwendu huyu huyu ambaye tumemzoea kumuona anaigiza. Yaani ni baba kwenye script yangu. Mtoto wako ulishamkanya sana kuhusiana na mambo ya wanaume, wanaume, wanaume. Umetumia hela yako nyingi sana kwa ajili ya kumsomesha, lakini mwisho wa siku amerudi yuko tayari ana mimba. Nataka ucheze kwa Kingwendu yule ambaye kwamba tunamjua wenyewe tayari mtoto wako amesharudi msichana na ana mimba.
Na ameshamaliza shule.
Hajamaliza shule.
Aha. Kwa hiyo nataka nicheze kwa kumkemea kutokana na kwa nini amefanya kitu cha ajabu. Aha. Kwa hiyo nianze kazi. Mbona ni challenge, what is this bwana? Wewe nini umefanya? Mimi natumia pesa nyingi kukusomesha mwanangu, lakini leo unafanya vitu ajabu ajabu. Utakuwa mgeni wa nani sasa? Na usipokuwa na elimu ni shida. Elimu ni mali. Elimu ni msingi wa maisha bwana. Sasa mwanangu, leo umebeba mzigo huo, tafadhali naomba usiingie ndani mwangu, na kuanzia leo sikutaki nisikuone, kamlete aliyekutia mimba. Ujinga misipendi ndani ya nyumba. Pumbavu. Acha ujinga bwana.
Sawa.
Kawaida sana. Lakini kama ningekuwa nimetulia la dunia ni hatari.
Nataka kuona raha duniani.
Siko vizuri kwanza. Nimechoka sasa, alafu nina usingizi, nimetoka kule asubuhi sana kwenda EFM. Na sasa hivi kidogo something bakteria wanacheza, kwa hiyo nakuta shida kama unanikera fulani vile. Kwa hiyo samahani, sawa.
Okay, kitu cha mwisho ambacho natamani kuongea na mashabiki wa Kingwendu, mashabiki wa comedy, lakini pia mashabiki wa tasnia nzima. Chochote cha mwisho ambacho natamani kuongea na mashabiki.
Okay, washabiki jamani, kama kawaida Kingwendu ule nimerudi tena kama kawa. Nadhani mnaniulizia kila siku. Bwana Kingwendu lile, what is this my friend, hatuoni mambo yako. Wananiuliza kweli, lakini nawaahidi kwamba kuanzia mwezi wa pili wa tatu wataona mambo yangu vizuri, tamthilia wataziona pale kwenye TV, media zote wataziona. Unaona bwana? Na mambo mengi mengi tu. Na Instagram wakinifuatilia sana, wakiandika kule Kingwendu OG wataona vitu vyangu Instagram. Na natafuta tena kitu kingine cha kuingiza kule YouTube apate la duniani. Unaona bwana? Kwa hiyo watapata la duniani sana sana tu kupitia Instagram na mambo mengine mengine.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Pamoja sana.
Tulikuwa naye Kingwendu, tumezungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na kazi yake, lakini pia tayari sasa hivi amekuwa mtangazaji, yupo EFM na safari yake pia ametuelezea kwa uchache, lakini pia tayari anategemea kuanza shule ya uandishi awe mwandishi rasmi. Hii ni Bona TV, mimi naitwa Saleh Classic. Nyuma ya kamera yuko The Wonder Kid ambaye anasababisha mpango mzima wa kuonekana vizuri kama hivyo. Usisite kututafuta kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Bona TV.
Na mie pia Ngwendu Ngwendu lilo ukitaka raha duniani
Usisahau kunitafuta kwenye Instagram, unaandika tu Kingwendu OG. Ila kwa kweli Kingwendu OG unapata la duniani. Si Kingwendu official, si Kingwendu TZ. Huwezi vibaka, achana nao. Leka naga nangwe. Andika tu Kingwendu OG. Unapata la duniani. Hello hello, asante. I love you. Nawapendeni sana.